Kuna tukio la mauaji ya watu wanne ambao wote ni wanaume yaliyotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2023, ambayo matukio haya yametokea katika vijiji viwili tofauti. Kijiji cha Nyamikoma kilichopo kata ya Kanyarya wilaya ya Butiama, kuna watu watatu ambao wameuawa lakini pia katika kijiji cha Nyakiswa ambacho nacho pia kipo katika kata ya Kyanyari wilaya ya Butiama, kuna mtu mmoja naye pia ameuawa. Matukio haya yote ya vifo vya watu wanne yametokea majira kati ya saa 3 mpaka saa 5 za usiku huu wa kuamkia leo. Na watu hao wote wanne waliouawa, watatu wameweza kufahamika kwa majina yafuatavyo. Mmoja amefahamika kwa jina la Kalebo Ndida, ni mwenye umri wa miaka 35, ni mkazi wa kijiji cha Nyakiswa. Lakini mwingine ni Chelemeji Misana mwenye miaka 26, ni mkazi wa kijiji cha Nyakiswa. Lakini pia watatu ni Mwandu Maregesi miaka 41, ni mkazi wa Nyamikoma. Na huyu wanne ni mwanamume anayekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 25 mpaka 30 ambaye hajafahamika. Ya hao vijana watatu waliofahamika, wote wanajishughulisha na shughuli za bodaboda ambao wanafanya katika kijiji cha Nyakiswa. Lakini huyu mwingine ambaye mpaka sasa bado hajafahamika, hajajulikana kuwa ni mtu wa kijiji gani katika hivi vijiji ambavyo viko katika kata ya Kyanyari. Kwa muda huo wa usiku yamefanywa na watu ambao mpaka sasa bado hawajafahamika, ambao waliwaua hawa marehemu kwa kutumia silaha za jadi ama vitu vyenye ncha kali vilivyosababisha vifo vyao. Hao vijana watatu ambao wametambuliwa wanaosema kwamba ni bodaboda, walipo kwenye eneo la tukio ambapo mauaji hayo yamefanyika, kila mmoja pia na pikipiki yake imekutwa imetelekezwa au imeachwa kwenye maeneo ya matukio. Na miili yote ya hawa watu wanne imekutwa katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba katika eneo ambapo ya mauaji hayo yamefanyikia, sio kwamba labda hiyo yote ilikuwa iko mahali pamoja. Kwa hiyo maeneo ya vitendo hivyo vya mauaji kwa marehemu hao vimefanyikia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hao wauaji inawezekana dhamira yao ilikuwa ni kujipatia kipato ama vinginevyo vile. Lakini kama ni kipato, naamini kwamba na hizo pikipiki zao wangezichukua. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo tunaendelea kuyafanyia uchunguzi ili tuweze kubaini dhamira hasa ya wahalifu hao kwa haya mauaji yalikuwa ni nini. Hivi vijiji nilivyovitaja viko umbali takriban wa kilomita 8 kutoka barabara kuu inayotoka Bunda kwenda Musoma, kwa maana ya kwamba ni kati ya Bunda na Kiabakari hapo katikati ya umbali wa kilomita 8 upande wa barabara kuu mkono wa kushoto kama unatokea Bunda kwenda Kiabakari. Na maeneo ambayo matukio haya yamefanyika ni maeneo ambayo hakuna makazi ya watu, ni vichaka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wahalifu hao walitumia mwanya huo wa kuwavizia.